Lazima msimamie maudhui. Tanzania hii ina haiba yake, ina desturi zake, ina tamaduni zake. Kwa maudhui yenu muyasimamie vizuri. Haina maana ya kwamba maudhui yenu ni mabaya, hapana. Maudhui yasimamiwe. Maudhui yakiwa mazuri yatavutia watu wengi zaidi kusikiliza redio ile. Kama maudhui yatakuwa na kinzana, mimi nasikiliza pale. Mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu najua hawezi kusikiliza ndombolo huyo mtumishi wa Mungu. Ngoja niachie hapo. Lakini ninachosema maudhui, wakati wa kipindi fulani una maudhui yake, na fanani wa kipindi hicho lazima fanane, lazima fanane na hiyo maudhui. Mtangazaji wa kipindi hicho lazima afanane nacho, sio kama amelazimishwa. Nasema vizuri. Kuna mwenzangu hapa, yeye alikuwa anasema unaenda kwa shehe hujavaa kanzu, unaenda kanisani hujasujudu. Yeye anasema hivyo. Mimi nasema wafanane na yale maudhui. Tujifunze kwa wanahabari wengine. Wanaonaga mama mmoja wa mipasho akikaaga si radio gani si TV gani, akianza kupasha yani alivyoweka na wanyo, unajua huyu.
Ndio wale wale.
Sasa watu wa mjini huko wanapenda mipasho udaku. Sasa watu wa Makete lazima mtujue tabia zetu. Ukishatujua tutengenezee kipindi, tutakupenda. Lakini tuangalie watu wa Makete, mathalan sehemu ambako tunafikika, Makete, Njombe, kwenda mpaka hapo Kyela, hapo Mbeya. Tuangalie sisi tabia zetu zikoje, alafu tutengenezee. Utashangaa kila siku tunaweza kuwa tunatembea na redio iko hapa, kwa sababu umetupatia. Ukiona bado hujafikia pale, jua kwamba haujatupatia. Ni kweli, ni kweli kabisa. Unaweza ukashangaa maudhui yalikuwa mazuri, lakini ikifika sehemu fulani mpaka uko hata na mtoto wako unashindwa kuangalia, unashindwa kusikiliza, unazima kidogo, unajifanya, hey, nani ananiita? Kumbe huko. Kwa hiyo ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapa na wa encourage na wa inspire mfanye, yani msijione wanyonge. Msijione wanyonge. Na siku moja kazi ya habari haitaki kuwa wa baridi. Kazi ya habari inataka uwe ulio wa moto moto. Ukiwa wa baridi baridi, mambo ya habari yameshindikana. Lakini niwashukuru sana Green FM. Niwaombe tena endeleeni kushirikiana na vyombo vingine kama hivyo mlivyoanza na BBC, lakini kupanua ule wigo, ile scope, kwa kushirikiana na makampuni mengine ambayo tayari yameweka minara huko, mwingie nayo makubaliano. Hizi taarifa zisambae zaidi. Wakisema Green FM wanajua kwamba yes, hawa jamaa wako sehemu fulani. Lakini msiache kujitangaza mko Makete, mko Njombe. Kwa sababu pia Green FM yenyewe iko wapi? Waambieni iko huko, wajue tu, watu wajue. Sasa swala la kubalance story mimi nishamalizana nalo hilo, isipokuwa lina changamoto nimeambiwa.
Hususan taarifa, hususan sasa hizi ni taarifa tu ambazo zinahusu halmashauri, kwamba wana story, lakini sasa wakitaka kwenda hata kwa mkuu wa idara inakuwa changamoto kuwapa ushirikiano, na kama ukiitoa tena story ambayo haiko balance na yenyewe ni changamoto, ni kosa. Sababu ukiambiwa tena itetee, unaweza ukashindwa kuitetea, utaambiwa umeitoa sasa kwa maslahi yako binafsi, hautaikataa. Matokeo yake unaweza kupata misukosuko. Kwa nafikiri hili kama mnapata changamoto hiyo niambieni mimi. Na bahati nzuri kwa sasa halmashauri wameajiri afisa habari. Kwa tulikuwa na changamoto sana kwa sababu tulikuwa hatuna afisa habari. Lakini kwa sasa tumeajiri afisa, kwa hiyo mtashirikiana naye sana. Mtashirikiana naye sana kutatua hili tatizo lililoko hapa.